Ananiambia kifunguo ya gari ndio hii, mafuta iko full tank. Usipande matatu. Fika hali ya kuwa uko sawa sawa. Hey, Allahu Akbar. Na niambia hata ukitaka kukaa wiki moja Sheikh, enda ukae. Nimeweka full tank, kifunguo ndio hii, enda. Ukimaliza shughuli yako rudisha gari yangu weka hapo. Hakuna kutembea na matatu, wewe ni Sheikh. Akasema alhamdulillah. 24th nikatoka nikaingia nyumbani. Kesho yake ndio 25. Wanasherehekea Christmas. Yesu amezaliwa. Nafika hivi mzee amechinja ng'ombe. Watu wako pale wanasherehekea, inapigwa birisi huko, unapigwa nini huko. Nikaingia kaambiwa la, yule kijana Jeremia ndio huyo, bafunga tu Jeremia. Kijana Jeremia ndio huyo, ameingia. Ambiwa hapo hapo. Huko hakuna kuingia. Ambia asimekuja nyumbani, ambia hapana. Sasa mzee kwa sababu kuna wageni akaona aibu. Kaamua kuingia lakini kaa pale. Nikakuja nikakaa hapo. First of all, kabla kwanza nisungukwe na wazee wa kanisa na baba niombewe. Kafikiria nikasema hakuna shida, haya endeni anzeni kuomba. Mmoja amenishika huku, mwingine amenishika huku, nimewekelewa Biblia hapa. Baba, tunakuomba katika jina lako, hii mapepo ya Kiislamu imeingia huyu mtoto, imtoke. Akapiga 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 almost 30 minutes. Alafu akimaliza ile, sasa unasikia sikiaje? Kama nilikuwa mgonjwa. Unasikia sikiaje saa hii? Labda mimi niko sawa. Sasa baba akaondoka, nikabaki na wale wazee.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwa nini unaibisha baba yako? Babako?
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ai, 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 ai.
Nwezi vandu veta muthuwe ati a.
Ah.
Nwezi vandu veta muthuwe.
Eh.
Muthuwe nivo numite. Baya yulu chana. Nenda soko Mutomo kanga isoko Ikutha kanga Mutha. Waislamu takibir. Wangu ali neza.
Eh, na kwaje.
Undi mukamba kivindio lawise ngondu yu mwana lakini Muislamu. Alhamdulillah. Kuko ase kuya kamba Islamu no bungu akamba mausi mpyo. Na tu ya ingi. Na natwikie Muislamu. Na minosoma Bible nethi ka Yesu e Muislamu. Na tuika Muislamu. Yesu ndaye Mkristo ndaye nda kanisa.
Eh.
Yesu athaitha nthini wa nyumba ya msikiti kuya kwa Israeli. Nena mimi osoma maandiko. Ala, nethia Yesu enda msikitini. Ninauma kanisa nenda thingalingi naye mwini musio muno wa kwa ndukambone. Naye mwini musio muno wa kwaya kanisa ya New Apostolic Church. Naye mwini musio, nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kanisa. Tena na sauti zote nne. Soprano nilikuwa nayo, alto niko nayo, tena niko nayo na bass niko nayo. Mondo mukamo wa undene wikomano. Haleluya. Akwatie nguwa sya Yesu na boa. Yesu wakulilie nosu wangwata nondo ewa bina wakwa wa niva Petelo amosungia ikomano ni nene na tuimana. Haleluya. Umeona sasa eh? Umeona sasa eh? Nilikuwa mwimbaji mzuri wa kwaya, lugha zote, sio Kikamba, Kiswahili, kwa safi sana ndani ya kanisa ya New Apostolic.
Eh, na
Baada ya kuona haki, nikatoka huko nikaingia huko. Uyasema na kuombatie utuke Muislamu tako. Mutomobe msikiti, Ikutha be msikiti, Mutha be msikiti. Yaani kule alhamdulillah, Waislamu tumefanya bidii. Mutomo tumejenga msikiti. Mwalimu yuko pale. Ikutha tumejenga msikiti. Huko ni kijiji.
hiyo naijua.
Sio town, sio Kitui town, kijiji. Mutomo kuna mahali ametoka kuna msikiti, si unaijua iko. Ikutha kuna msikiti interior.
Eh, naijua hiyo.
Mutomo kuna msikiti interior. Kisasi kuna msikiti interior. Hakuna town ya Wakamba ambayo saa hii msikiti hatujaweka. Sema ni dawa kule sokoni ijaingia sana kupeleka. Tu, kidogo tunapenda.
Tuko na ile hamu ya kupeleka, lakini uwezo hatuna. Napanga kukaa kule mwezi moja, napiga narudi. Nakuja nafanya mchango mchango kidogo hapa, naweka family kidogo nyumbani vizuri, nakimbia wiki mbili, nafanya dawa narudi. Lakini Allah angetupatia uwezo, mimi sifai kukaa Eastleigh. Wallahi. Allah angetupatia uwezo, mimi sifai kukaa Eastleigh. Dawa yangu nafaa kukaa Ukambani, ama sivyo Waislamu? Kwa jamaa zangu niwaeleze, hakuna kitu kizuri na kitamu kama kuzungumza lugha. Hata kama mtu akwambia mimi sipendi Uislamu, lakini akisikia ni Kikamba ni kijana wetu akwambia ah, sipendi Uislamu lakini huyu ni mtoto wetu, hebu tusikie anasemaje. Lugha ni kitu muhimu sana. Hata kama mtu achukia ule Uislamu, lakini ukiongea lugha tu anasema ah, Uislamu ni mbaya, lakini huyu ni kijana wetu amezaliwa hapa, hebu tumsikize. Na mimi napata nafasi ya kuwafundisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo hii ndio opportunity ambayo tuko nayo. Kase kaze wetia tutika Muislamu kango ni Yesu aenda kwa msikitini
Kwanza proof.
ni proof. Haya, mpatie hiyo kwanza, asema ni proof kwanza. Yesu, Uislamu wa Yesu vipi? Because nimemwambia mimi baada ya kusoma Biblia nikaona Yesu alikuwa Muislamu na mimi nikamfuata nikaingia msikitini. Sasa asema proof Yesu alikuwa ni Muislamu na yeye afikirie. Haya, kitabu cha Luka 4:14 teremka mpaka 16.
Luka 4:14-16 inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Naomba ufungue, akiona aangalie.
Sisi aba sisi anesa. Gwata ba. Tomi aba. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu asioka kwa vinya wa veva mutheu
Hinya wavo wa Mutheu. Mutheu si alikuwa anasimama hapa MCA.
ni mutheu.
Patricia Mutheu.
Ndio hiyo sasa.
Alikuwa anasimama MCA Mathare. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Yesu athi kwa veva mutheu athi ngali yetawa Galilaya.
Beta wa Galilaya.
Twende
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
ndeto yake yathi kwa andu onthe ala maivu.
Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Nake Yesu abundia cia nyumba yetawa masinagogi. Twende andu othe mamwitikila Yesu ndeto ila wanena.
akatukuzwa na watu wote.
Twende tena athi ngali ingi yetawa Nazareti, pau nivo waiwe kume mwana munini.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ĩvinda ya ũthaitha ya Sabato ĩ athi nthĩnĩ wa nyũmba yetawa sinagogi
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
otondu waĩ kĩthĩo chake mpe.
Wataba.
Wesi ni Mkamba niwisi kĩthĩo kĩthĩo nũkĩsĩ kĩthĩo nĩ chao
Si ndio? Dini.
kitu ya kawaida, kindu cha kawaida kitauma munduni. Kiswahili desturi, desturi otondo wa kithio chake onotwasya kithio cha Mukamba katiwo akama wetha na kithio choo tiwo otondo wa kithio cha Yesu ibinda ya uthaitha aenda nyumba itawa bau
Sinagogi.
sinagogi. Sinagogi ti Kikamba, sinagogi ti Kisungu, sinagogi ti Kiswahili, sinagogi chao niwezi niwezi, hata mimi sijui, mpe acha Biblia iseme.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ehe, ala, sinagogi ni
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkamba? Ina maana Wayahudi walijenga msikiti, Yesu alipokuja kaingia wapi?
Msikitini.
Na ukimwona mtu kawaida yake na Kikamba kithio chake, desturi yake, akienda msikitini kawaida yake, huwa dini gani?
Msilamu.
Kwa hivyo Yesu kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa akienda wapi?
Msikitini.
Tutamuita nani huyo?
Msilamu.
Sasa mimi nakosa gani kimfuata? Sasa wewe ni wewe umpinge, umfuate ama umkatae, sio mimi. Wewe usifuate mimi. Huyu ameandikwa hapa, ameenda wapi? Umfuate huyo. Uko tayari kumfuata ama utamkataa?
Ngoja kwanza nafikiria.
Eh?
Ngoja nafikiria.
Waislamu takbir. Wama alaina wama alaina. Ndio kazi yetu hiyo. Yeye ameona ukweli Lakini baada ya kuona ukweli anasema wacha kwanza afanyeje? Afikirie. Hatuwezi kumlazimisha. Ni uamuzi wako. Hata mimi niliposomewa nilifikiria, kisha nikatoa uamuzi wa moyo, ndio nikawa Muislamu na nikapenda Uislamu, na mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu nijalie na mimi nipate hii elimu kidogo ambayo maisha yako naye, na mimi nipelekee Wakamba dawa. Waislamu takbir. Kwa hivyo Waislamu, hebu tumpatie muda kidogo tu afikirie, alafu turudi kwake tujue anasemaje, ama sivyo Waislamu? Hebu fikiria. Unajua tatizo sisi Wakamba tuna matatizo mengi sana. Yeye kupenda Uislamu za kupenda na akaamua kusilimu, lakini akiangalia nyuma kuna bibi hapo, kuna baba, kuna mama, hapo ndio kuna kazi. Yaani wale kuwaelewesha mpaka wakuelewe shekhe ni kazi. Mimi baada ya kusilimu, amini usiamini, 6 good years there's no communication between me with my parents. Miaka 6 baba hataki kusikia nikipiga simu hivi kata, nikipiga simu mpaka mwisho block, mama block, mabrother wote block, nimebaki peke yangu. Hakuna mtu yani mimi ni makazi na nani na nani wote amesema huyu amekuwa Muislamu, we ameingia dini ya Waria, analeta majini hapa nyumbani, utaanza kufa moja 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 hapa, natoa kafara. Kwa hivyo tafadhalini msikubali akuje kwenu, wacha akae huko na Waria. Mwaka wa kwanza nime struggle Sheikh, natamani kumuona mama, mama hataki kuniona. Nafika nyumbani naambiwa hapa hiyo gate usiingie, hakuna kuingia. Kwanza babako akuje, ni bishop wa kanisa, akuombee hiyo pepo imeingia kwa kichwa wa Waislamu tutoe, alafu ndio uingie kwa family. Sasa mimi niombewe tena na mimi nimependa Uislamu? Hapana, mimi narudi zangu. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, hakuna mtu anaongea na mimi. Lakini alhamdulillah wale Waislamu ambao walikuwa karibu yangu walinipatia moyo, walinipatia moyo. Nikawaambia hivi, I have challenge na sijui dini. Kwa hivyo nikishikwa, kwa nini umefuata Uislamu, I have nothing to say. Kwa hivyo nataka nikasome dini. Kwa hivyo mambo ya wazazi weka kando kwanza, wacha nikasome dini kwanza. Nikaingia madrasa, nilianzia hapo Grovani Mwea, Kirinyaga, nikapiga huko, nikatoka nikaenda Mombasa, nikapiga, kurudi hapa nimeiva, alhamdulillah. Then nilifanya makusudi, chukua kanzu yangu nyeupe kama hiyo, nikaivaa, nikaweka kilemba yangu hapa na kofia, bagi yangu vizuri. Christmas 24th toka Nairobi naelekea nyumbani, piga kanzu yangu safi. Waislamu wamenifanyia mpango hapo. Shaka moja kaniambia nenda nyumbani kwa wazazi ye. Ananiambia kifunguo ya gari ndio hii, mafuta iko full tank, usipande matatu, fika hali ya kuwa uko sawa sawa. Hey, Allahu Akbar. Na niambia hata ukitaka kukaa wiki moja Sheikh, enda ukae. Nimeweka full tank, kifunguo ndio hii, enda. Ukimaliza shughuli yako rudisha gari yangu weka hapo. Hakuna kutembea na matatu, wewe ni Sheikh. Akasema alhamdulillah. 24th nikatoka nikaingia nyumbani. Kesho yake ndio 25. Wanasherehekea Christmas. Yesu amezaliwa. Nafika hivi mzee amechinja ng'ombe. Watu wako pale wanasherehekea, inapigwa birisi huko, unapigwa nini huko. Nikaingia kaambiwa la, yule kijana Jeremia ndio huyo, bafunga tu Jeremia. Kijana Jeremia ndio huyo, ameingia. Ambiwa hapo hapo. Huko hakuna kuingia. Ambia nimekuja nyumbani. Ambia hapana. Sasa mzee kwa sababu kuna wageni akaona aibu. Kaamua kuingia, lakini kaa pale. Nikakuja nikakaa hapo. First of all, kabla kwanza nisungukwe na wazee wa kanisa na baba niombewe. Kafikiria nikasema hakuna shida, haya endeni anzeni kuomba. Mmoja amenishika huku, mwingine amenishika huku, nimewekelewa Biblia hapa. Baba, tunakuomba katika jina lako, hii mapepo ya Kiislamu imeingia huyu mtoto, imtoke. Akapiga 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 almost 30 minutes. Alafu akimaliza ndiye, sasa unasikia sikiaje? Kama nilikuwa mgonjwa. Unasikia sikiaje saa hii? Labda mimi niko sawa. Sasa baba akaondoka, nikabaki na wale wazee.
Kwa nini unaibisha baba yako? Baba yako ni mtu wa kanisa, tunamfahamu, mzee mwenye kuheshimiwa. Hasa ukiwa Muislamu, nadhani Wakristo wengine watamuelewa kweli? Watamdharau kama nyumba yake yenyewe imepotea, anafundisha watu nini? Si ni aibu hiyo? Kwa hivyo wewe kijana, rudi nyumbani, wacha hiyo dini ya Waislamu. Nikamwambia hata saa hii niko tayari kuacha. Wakasema sasa ndio umeanza kuongea, niko tayari kuacha, lakini naomba mnisaidie. Mmekusanyika hapa mnasherehekea Christmas, ni kweli? Hebu nitoleeni wapi Yesu kazaliwa 25 December kwa Biblia. Hiyo kitoka hii kanzu natoa tuchome na iko vile nachoma hapa na yenyewe kama askari. Siweki ndevu tena. Tunachoma hiyo kofia hapa na kanzu. Wapi katika Biblia Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba? Mkitoa tu saa hii mimi nakuwa Mkristo sasa hivi. Mwambieni mzee huko. Mzee akaitwa. Challenge ndio hiyo. Tunasherehekea Christmas yeye. Wapi Yesu kazaliwa 25 Disemba? Iko katika Biblia. Ikafunguliwa. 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 Ikapigwa simu, sijui ndio wapi. Hakuna. Haipatikani wala hakuna. Na hii ni challenge, hata wamekaa hapa. Kama kuna Mkristo ako na andiko Yesu amezaliwa 25 Disemba, atoe hapa. Sasa hii niwe Mkristo. Si hao tu, hata hao wamekaa. Kama kunao na kama kuna mwingine ako nje, Yesu amezaliwa 25 Disemba kwa Biblia hatoe. Sasa
Kama tutakuwa tukienda kanisa State House.
Waislamu takbir.
Kanisa tunaenda State House, hata mimi nakuwa Mkristo.
Imetafutwa, imetafutwa, imekosekana.
Ndio.
Nikawaambia sasa,
Hata kula hawakuli ng'ombe.
nikawaambia sikizeni, mimi ni Muislamu. Je, nikitoa mimi sherehe yangu ya Idi katika Biblia mtaamini? Akasema Biblia, hey, Waislamu wanasherekeanga nini? Idi. Mpaka rais ametangaza kesho siku ya Idi ya Waislamu. Tumesikianga ndio. Nikiitoa katika Biblia mtaniamini mimi? Asema tangu lini Biblia iseme Idi ya Waislamu? Ambia mtakubali? Asema sawa, hebu tutoe. Nikapiga, hebu soma hiyo andiko. Hosea 9:5.
Kitabu cha Hosea. Hosea 9:5.
5.
Inasema hivi.
Na nyinyi msikize hapo, siku yetu Waislamu katika kitabu chenu na yenu hakuna.
Hosea 9:5.
Inasemaje?
Mtafanya nini?
Hiyo ni swali, mtafanya nini?
Mtafanya nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Ndiyo, katika siku ya mkutano wa Idi.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ukisikia karamu, karamu ni Kiswahili, maana yake ni sherehe. Katika sherehe ya Mungu. Hiyo sherehe imeitwaje?
Idi. We, niwa yua ebu sisi ya saba.
Kitabu gani hiyo?
Nimesikia.
Hiyo ni kitabu gani?
We wacha, we cha.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wakaangalia. Ni hivyo eh. Akasema hapana, hebu na yote ni Biblia ni zao. Hebu lete nyingine. Hebu fungua hivyo hivyo. Hebu fungua nyingine hivyo hivyo. Hebu fungua simu. Anaweza kuwa ameturoga huyu na yeye Waislamu wake hawa. Nikaangaliwa ya simu Google ni hivyo hivyo. Nikamwambia mnasemaje, mko tayari? Sasa yangu imepatikana na mimi nafuata hiyo. Yenu mnasemaje? Baba akaangalia wale wazee wote wameangalia chini. Akaambia mkiendelea kumsikiza huyu kijana mtamfuata pia nyinyi. Mkiendelea kumsikiza huyu mtamfuata, wachaneni na yeye. Nikasema alhamdulillah. Sasa hii nafika nyumbani, nikipiga simu mama nakuja. Anasema kama kuna kuku inachinjwa, wacheni kijana wangu akifika mpatie kisu na kuku achinje mwenyewe. Mkichinja hata kula. Katika familia watu wote, mama hawezi kulala usingizi hivi kila siku mpaka asikie sauti yangu. Alikuwa akinichukia, lakini katika wote ule ambaye amekuwa na mahaba naye mpaka leo ni mimi. Waislamu takbir. Kwa sababu sikuonyesha kwamba tight ya ambia hapana, sikuwa mgumu hapana, najua hawa hawajui kitu ambaye nimekiona. Kwa hiyo siwezi kuwalazimisha, nimeenda nao smooth pole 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 pole. Jambo ikitokea I support them, kitokea niko na wao wakati wote. Wakashangaa, huyu mtu tumemfanya hivi miaka tumemnyamazia, familia tumekaa mbali na yeye, lakini hajaonyesha roho mbaya mpaka leo. Anasema kweli hii ndio dini ya kweli. Mama ikafika mahali mama akataka kusilimu, akaambiwa ukijaribu nje.
Ilifika mahali mama akasema hii dini iko sawa hii. Akakaa wiki ya kwanza hajaenda kanisa, wiki ya pili hajaenda kanisa, ikaleta ugomvi nyumbani, nimepiga dawa nyumbani, mama kanisa ameanza kwenda. Akaambiwa hapa kanisa lazima hapa lazima kanisa uende. Sasa kidogo mniombee dua. Waislamu niombeeni dua. Semeni inshallah. Wallahi niombeeni dua, ni mtihani. Ni mtihani mkubwa sana. Nafanya dawa. Nimejaribu, alhamdulillah nimejaribu. Nimepata makazi ni wanne, wote wamesilimu. Lakini my own brother hakuna amesilimu, baba bado, mama bado. Niombeeni dua inshallah taala, Mwenyezi Mungu awalete. Mkisimama, kwa sababu ni mtihani mkubwa. Isipokuwa nikisoma Qur'an inanipatia faraja, inanipatia imani. Sababu gani? Huu mtihani ambao nimepatiwa sio mimi. Maambi haha walipatiwa mtihani kama huu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipatiwa mtihani. Allah ndani ya Qur'an anamsifia Ibrahim, anamwambia Mtume Muhammad, fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Lakini baba yake alikuwa akichonga sanamu ikiabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto nabii, baba ni mushrik. Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam hakuna asiyemjua. Abu Jahl alikuwa ni familia ya karibu, ni jamaa yake, hajakubali Uislamu. Abu Talib. Kwa hivyo inajulikana kuna watu wa karibu lakini hawajakubali Uislamu. Nabii Nuhu alayhi salam mtoto wake, Nabii Lut mke wake. Kwa hivyo hizi ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Niombeeni dua inshallah taala. Na mimi ningefurahi nikienda msikitini nikitoa salamu alaikum, salamu alaikum, naona baba yuko hapa. Nikirudi nyumbani nikute mama ameswali. Hiyo ndio furaha yangu. Lakini leo kwa mfano, leo nikipigiwa simu, salamu alaikum, nikiwa nyumbani, haya baba amekufa, naweza kumwombea dua? Hakuna. Siwezi kumwombea dua baba yangu au kumtolea sadaka tujali ya mama ameondoka. Lakini wewe Muislamu umezaliwa katika dini, baba ni Muislamu, babu ni Muislamu, unaweza jenga msikiti ukasema hii ni sadaka tujari kwa ajili ya baba, sadaka tujari kwa ajili ya mama yangu, ukaitoa, ukajenga madrasa, ukachimba maji kisima, watu hakuna maji.
Eh, nilikuwa kupigia simu kushika.
Hii ni sadaka tujari kwa ajili ya wazazi wangu. Lakini mimi hiyo nafasi sijapata mpaka leo. Naitamani nimwombee mzazi wangu dua, lakini leo hayuko. Waislamu niombeeni dua inshallah taala, Mwenyezi Mungu awalete tuwe pamoja, sio mchezo. Ule ni mzee wa kanisa. Najua ingekuwa ni Mkristo wa kawaida tu hivi hivi haina shida. Ule ni mzee wa kanisa. 17 churches iko chini ya mzee. Kanisa 17 New Apostolic Church ya 18 iko hapa Athi River, hapa hapa Athi River kwa Mtua. Ndio uingie Kitengela iko hapo, ambaye mimi nilikuwa hapa. Na mzee alikuwa akinilea katika mazingira ya Ukristo ili mimi nichukue kazi yake baada ya yeye kuzeeka. Kwa hivyo ile hasira ile, huu nimemlea bwana, nataka ashikilie nafasi yangu, imekuwaje? Ile hasira bado mpaka leo bado iko. Kwa hiyo Uislamu ni mtihani mkubwa, niombeeni dua inshallah taala. Kadhalika.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.